Mungu wa wokovu wangu wewe. Patia Yesu sauti yako na kutukuza wewe. Na kubariki. Sema tena na kuabudu wewe.
Kipindi hiki tena cha usiku huu wa leo tunakiachia tena Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kwa muda huu mchache tulio nao, utusemeshe tena kile ambacho umekusudia kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ni usiku mwingine tena, tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupa. Sasa hivi ni saa 3 kasoro. Tutaenda na somo la leo usiku huu saa 4 kasoro. Tumsifu Yesu Kristo. Tutaenda na somo ambalo Mungu ametupa kwa usiku huu, na Mungu atusaidie. Nitaenda nalo kwa spidi kidogo, alafu tutapata muda kesho. Tuna vipindi vingine viwili vizuri, viongozi watatupa ratiba, lakini basi natamani uondoke na kitu ambacho kitakuwa msaada kwako. Amen. Kibinadamu ungenipa uchaguzi, singechagua tuwe na kipindi sahihi, kwa sababu ni binadamu, tuna miili, tunachoka. Uongee asubuhi mpaka saa hizi unaongea, umesimama, sio kitu kirahisi. Unatoka hapo unaenda unaandaa somo unarudi, unatoka unaenda unajiandaa unarudi, sio kitu kirahisi. Lakini kwa sababu Mungu anatupa neema hiyo na zamu hii, tunahitaji kufanya pale tunapoweza. Kwa ndio maana pamoja na uchovu wote tumeamua tuwe na hiki kipindi. Kwa naomba tu utoe huu muda sadaka. Kama ni kuchoka, mimi naamini nimechoka kuliko wewe. Lakini kuna sadaka nyingine unatakiwa kuitoa mbele za Bwana ili kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Amen. Mchana jioni tulikuwa na urejesho wa moyo wa kumshukuru Mungu. Na ninaamini umepata kitu. Naamini kabisa umepata kitu. Amen. Usiku tutakuwa na urejesho wa moyo wa kumsifu Mungu, kwa sababu somo la kesho ni pana kidogo. Kesho tunaingia kwenye kuabudu, ambako tutaangalia vitu vipana kidogo. Kwa hiyo hili la kusifu tunatakiwa kulimaliza usiku huu. Kesho tuanze kitu kingine kwa vipindi tutakavyokuwa navyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa somo letu ni urejesho wa moyo wa kumsifu Mungu. Urejesho wa moyo wa kumsifu Mungu. Nilieleza tafsiri ya maana ya sifa asubuhi, lakini naomba turudie tu, tutapita hapo haraka haraka ili tuweze kwenda vizuri. Tafsiri ya kwanza nilisema kumsifu Mungu ni kutangaza waziwazi matendo yake, kazi zake, nguvu zake, uweza wake, ukuu wake, maajabu yake uliona kwako, kwa wengine na kwenye mazingira. Zaburi ya 150 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 150 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 150 1 na 2 anasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa matendo yake makuu. Kwa tunamsifu Mungu kwa matendo yake Makuu. Msifuni kwa kadiri ya uweza wa ukuu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tafsiri mojawapo ya kusifu ni kutangaza matendo yake